Naam, Dr. Abubakar hapa ni professional doctor. Na usisahau kusubscribe, like na kushare ili usipitwe na video mpya. Lakini ukifungua tu video hapa kuna link ambayo inakupeleka kwenye episode namba 1, namba 2, namba 3, utaona huko PID ni nini, lakini dalili zake, sababu na kwa sababu leo tunazungumzia madhara ya PID. Usijali, hapo mbele naanza kuzungumzia madhara ya PID na matibabu ni uhakika. Utanitafuta kwa namba ambazo tumeweka hapo ili niweze kukusaidia kwa tatizo lako lolote. Karibuni sana. Na katika madhara ya PID namba 1 tunasema mwanamke ukikaa na tatizo la PID kwa muda mrefu, mirija itaziba kwa sababu ule uchafu ambao unatoka kama maziwa mgando una kawaida ya kuziba na kwenye ile mirija ndani pale. Kwa mirija itaziba ndugu yangu. Hayo ni katika madhara ambayo unaweza ukayapata ukikaa na tatizo hili la PID kwa muda mrefu. Lakini pia katika madhara mengine ya PID ni kwamba mwanamke ile mirija ikishaziba unashindwa kupata ujauzito. Na kwa sababu mirija ikishaziba, manake yai litashindwa kuja kukutana na mbegu ya kiume. Kwa hiyo katika madhara mengine ndugu yangu, ukikaa na tatizo la PID kwa muda mrefu utashindwa kupata ujauzito. Wanawake wengi leo hii wanashindwa kupata ujauzito. Kuna sababu zingine zingine, lakini miongoni mwa sababu hizo pia ukikaa na tatizo la PID kwa muda mrefu utashindwa kupata ujauzito. Naam, katika madhara mengine ya PID, mwanamke ukikaa na tatizo la PID kwa muda mrefu ni kwamba unakuwa unapata tunasema maumivu ya tumbo chini ya kitovu. Ni maumivu makali ambayo yanatokea kwa muda mrefu. Hiyo ni kwa sababu kule ndani kwenye nyonga kunakuwa tayari kuna majipu ambayo yametengenezwa kwa kule ndani kwa sababu ya wale bakteria ambao wanakuwa wameshashambulia kwenye nyonga na kwenye mfumo wa uzazi kule ndani kwa ujumla. Na kwa hiyo kwa sababu kule ndani tayari kunakuwa kuna majipu hayo, lakini vile vile kunakuwa na uharibifu mkubwa ambao umefanyika, na ndio maana mwanamke huyu anapata maumivu ya tumbo hasa chini ya kitovu ambayo yanakuwa yanatokea mara kwa mara. Na katika madhara mengine ya PID ni kwamba unakuta mwanamke huyu sasa hisia za kushiriki tendo la ndoa zinakuwa zinapotea kabisa. Hiyo inaingia kwenye dalili, tuliona kwenye dalili, lakini vile vile inaingia kwenye madhara. Kwa hiyo mwanamke zile hisia za kushiriki tendo la ndoa zinakuwa zinapotea kabisa, mpaka unakuta wengine mwanamume wake anaanza kumuhisi labda anachepuka, kumbe kwa sababu amekaa na tatizo la PID kwa muda mrefu, mpaka hisia za kushiriki tendo la ndoa zinakuwa zimepotea kabisa. Naam, katika madhara mengine ya PID tunasema mwanamke huyu huwa anahisi maumivu makali mno anapokutana na mume wake kwenye tendo la ndoa. Maumivu yanakuwa makali sana, na maumivu hayo yanaweza yakaambatana na damu ambazo zinatoka kwenye sehemu zake za siri. Kwa hiyo madhara yako mengi, lakini hayo ni miongoni mwa madhara makubwa ambayo yanawapata wanawake wengi. Kwa hiyo usijali kama umeshahangaika na tatizo la PID kwa muda mrefu, mimi Dr. Abubakar ni mtaalamu, nimeshawasaidia wengi na wanapona tatizo hili. Na tunapatikana Mafinga Iringa na pamoja na Chalinze Pwani, lakini kama utakuwa karibu na vituo vyetu vya Mafinga Iringa, nikukaribishe ufike, kwa sababu utanikuta, nitakufanyia na vipimo, kwa sababu tuna vipimo ambavyo vinachunguza mifumo yako yote ya mwili. Kwa hiyo tutakufanyia na vipimo na, lakini pia kama uko mbali usijali, kokote ulipo unaweza ukapata tiba, kwa sababu tunatibu hiyo PID, lakini vile vile homoni zako kama ziko vizuri, kama una vimbe kwenye kizazi mwanamke, vimbe ya aina yoyote tunatibu bila upasuaji wowote, lakini vile vile na matatizo mengine mengi kama unashindwa kupata ujauzito, lakini kama una kisukari, kisukari tunakitibu vizuri, kinapona kwa muda mfupi na mengine mengi. Karibuni sana, chukua namba hizo tuwasiliane, lakini dondosha comment hapo kama una swali lolote.